Mtazamaji na msikilizaji wa Jambo FM popote pale ambapo unatusikiliza, ikiwa leo waumini wa dini ya Kiislamu wameungana na waumini wengine ulimwenguni kusherehekea sherehe za Eid al-Adha ambayo ni sherehe ya kuchinja. Na sisi Jambo FM tumefika hapa katika msikiti wa Ijumaa hapa halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita kuweza kuzungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamejitokeza kusali swala ya asubuhi, swala ya Eid al-Adha ambayo kwao je, ina maana gani na sherehe hizi pengine zina maana gani katika dini ya Kiislamu na zinafundisha nini na kwa nini zipo? Tumefika hapa kuweza kuzungumza nao, na hapa mimi nazungumza nao kupata mawili matatu, wakituelezea namna ambavyo wenyewe wamepokea sherehe hii na namna ambavyo wanaisherehekea na namna ambavyo inawakumbusha katika misingi ya kuishi kwa kumtambua Mwenyezi Mungu.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya Eid al-Adha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Waislamu wa mkoa wa Geita tumeswali katika viwanja vyetu vya msikiti wetu mpya kabisa huu hapa mzuri. Kwa kweli leo ni siku kubwa kwetu, ni siku ya furaha, siku ya bashasha. Na kama mashehe wetu walivyotuelekeza hapa kwamba inahusiana na historia ile ya Nabii Ibrahimu kumchinja mwanae Ismaili na baadaye Mungu akampa kondoo. Kwa hiyo sisi kwetu leo tunatakiwa tukishatawanyika hapa tukachinje ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunapochinja ile nyama, Mwenyezi Mungu anufaiki na chochote pale. Yaani pale sisi kama waumini tunachinja kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunafuata amri yake, lakini pia pale tunapochinja maana yake ni kwamba sisi wenyewe ndio tunatumia ile nyama. Kwa hiyo tunapata kwamba umechukua pesa yako, umenunua nyama, umechinja, Mungu anakulipa faida.
Asante, mimi naitwa Mariam Swale Kijiriwi kutoka Geita. Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefikia siku hii ya leo, tumeiona Idi na tumeswali. Sikukuu ya kuchinja inatufundisha kumtii Mwenyezi Mungu na kujali amri za Mwenyezi Mungu kwa jinsi anavyoamuru. Katika kusherehekea sikukuu hii ya leo, nawatakia Waislamu wote tushikilie amri za Mwenyezi Mungu, tutekeleze mema, tutekeleze amri za Mwenyezi Mungu alivyotuambia.
Allahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shafii Mwenye Mvua, ni katibu wa jumuiya za vijana mkoa wa Geita, lakini pia ni afisa habari Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Geita. Kwanza Eid al-Udhiya ni sherehe, ni moja katika sikukuu mbili kubwa katika Uislamu. Kuna Eid al-Fitr, lakini pia kuna Eid al-Udhiya ambayo ndio hii, maana yake kwamba ni Eid ya kuchinja. Kwanza ni kusherehekea na kufurahi pamoja, kutembeleana kama ndugu katika imani, kupeana zawadi mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza Eid hii lengo lake la kwanza kabisa ni kusherehekea, ni furaha. Ndugu wenzetu wako katika ibada ya hija na sisi huku jana tumefunga Arafa, lakini leo tunasherehekea Idi ya kuchinja ambayo maarufu kama Idi Haji au Idi al-Udhiya. Kwa hiyo lengo la Idi kwanza ni kusherehekea pamoja kama ndugu katika imani. Mwito wangu ni kwamba ni kusherehekea, tujaribu kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, tusiingie katika mitoko ambayo inakuwa inatuletea katika mkadima ambao sio mzuri. Kwa hiyo maana yake tujaribu kuingia katika muktadha ambao utatufanya ibada yetu ya Idi ya leo iweze kumalizika salama salami. Lakini kuanzia alasiri tutakuwa na baraza la Idi ambayo itafanyika katika msikiti mkuu wa Ijumaa hapa, na miongoni mwa moja katika malengo ya baraza la Idi ni kuwakusanya Waislamu pamoja ili wasiende kutembea katika maeneo ambayo wanaweza yakaingiza katika maovu. Kwa hiyo ukija hapa ukasikiliza baraza la Idi utapata mawaidha, utapata vitu mbalimbali. Kwa hiyo itakusaidia pia kuweza kuimarisha sikukuu yako ya Eid al-Udhiya kwa salama na amani pasipo kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawaalika wote Waislamu waweze kuhudhuria baraza la Idi muda wa saa 10 alasiri baada hapa katika msikiti mkuu wa Ijumaa.
Kwa jina naitwa Alhaji Said Karidushi, mwenyekiti wa halmashauri ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Geita. Kuhusu siku ya leo ya kuchinja, inawajenga waumini wa Kiislamu wote kwa kutekeleza nguzo muhimu ambayo sifa zake zinaelezwa kwa namna Nabii Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanae baadaye akabadilishiwa kondoo. Na Ibrahimu tunafahamu ni baba wa imani, ni sahaba na ni nabii ambaye alikuwa na mitihani mingi, lakini alifaulu sana, ikiwemo hilo la kuota ndoto ya kuchinja mwanae na akatekeleza mpaka Mungu akambadilishia hiyo kondoo. Kwa Kwa Waislamu inatujenga kiimani kwamba unapokuwa umeahidi kitu au unapokuwa elekezwa na Mungu ni vizuri ukakitekeleza kwa kupata fadhila zake.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Shehe mkuu wa mkoa wa Geita, Shehe Alhaji Yusufu Kabaju, kuweza kuzungumza namna ambavyo sherehe hii ilivyo na ina maana gani kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Mimi naitwa kwa majina Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju, Sheikh wa mkoa wa Geita. Kwa hakika kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia na akatuwafikisha tukaweza kuidiriki ibada hii ya Eid al-Adha, kwa maana Eid kubwa kwa wale wanaoifahamu kwamba ni Eid kubwa, na kwa shukrani hizo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa tumemaliza ibada hii kubwa, tuna ibada ambayo sasa hivi Waislamu kote nchini wanaelekea kwenye ibada ya kuchinja. Ibada hii ya kuchinja ni ibada ya kiimani sana ambayo inampelekea Muislamu kufikia imani ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alichukua jukumu hili baada ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchinja mwanawe, lakini baadaye akawa katika njozi, baadaye akayakinisha kwamba anatakiwa kumchinja mwanawe. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu alivyoona kwamba amri aliyomuelekeza katika njozi ameitekeleza, alimletea fidia ya mnyama, na hiyo ikawa ndio kafara yake kwa ajili ya kutomchinja mwanawe Nabii Ismail. Kwa hivyo hilo tukio hili katika Uislamu linafundisha kwamba tokea hapo ililazimishwa au ilifaradhishwa kwa kila Muislamu inapofika tarehe ya leo, basi aweze kuchukua mnyama achinje, kwa mwenye uwezo basi achinje, ili aweze kupata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila anapomwaga damu basi Mungu anampa malipo, ikichukua kwamba anaingana na imani ya Nabii Ibrahim kulingana na uzito ambao Nabii Ibrahim alitekeleza kutokana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ya kuchinja ni kwa ajili ya kusaidizana, na ndio maana katika kuchinja, mtu anapochinja amepata fadhila, amepata ibada, lakini chinjo hilo limeelekezwa kwamba baada ya kulichinja unaligawa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza utachukua wewe na familia yako kwa starehe, ukasherehekee. Sehemu ya pili wanapewa maskini na mafukara, ili na wao katika familia zao wale wasiokuwa na uwezo na wao wajione kwamba siku ya leo tunafanana, asipatikane matajiri wala maskini, sote tukashereheke. Ndio maana wanapochinja wanyama hao wanagawiwa kwa maskini na mafukara, na waweze kufurahika wao na familia zao ambao hawajawahi kupata nyama labda nyumbani, basi tunawagawia zile nyama waweze kustarehe na kufurahi kwa siku hii ya Eid. Ndio tofauti baina ya maskini na tajiri, lakini siku ya Eid Mwenyezi Mungu anataka siku hiyo kila mmoja tuwe katika hali sawa sawa, kwa maana ya kwamba kile kichinjo tunachochinja basi wanaostahili kupata ni maskini na mafukara.
Kutoka hapa katika msikiti wa Ijumaa, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, mimi ni Constantine James wa Jambo FM.